Mara baada ya Taifa Stars kuanza kampeni yake ya michuano ya fainali za AFCON ambazo zinafanyika nchini Ivory Coast kwa kichapo cha bao 3-0 kutoka kwa timu ya taifa ya Morocco. Maoni na maneno pamoja na uchambuzi na tathmini kwa kutoka kwa wadau imekuwa ni mingi kweli kweli, kila mtu akizungumza cha kwake ambacho amekitazama baada ya mchezo ule wa hapo jana. Lakini pembeni ninaye mdau ambaye na yeye kidogo ana cha kuzungumza kuhusiana na performance ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenye michuano hii na kitu gani ambacho yeye alikiona kilichopelekea mpaka jana kubali kichapo cha mabao 3-0. Lakini mbali na hapo maneno yalikuwa ni mengi, wengine wakimsukumizia mzigo kocha, wengine wakimsukumizia mzigo baadhi ya wachezaji, wengine mpaka referee. Eti kiongozi, kwanza habari saizi?
Salama tu, habari za majukumu.
Bwana, salama kabisa. Kwanza pole na matokeo, alafu pengine matokeo uliyopokeaje?
Nashukuru, lakini matokeo kama jinsi ulivyoyaona au kama jinsi ulivyosikia, changamoto ni nyingi, changamoto ni kubwa. Bado hususani katika timu yetu ya taifa mambo yanayoleta changamoto ni mengi sana. Tutamlaumu kocha, tutalaumu wachezaji, lakini kiuhalisia timu yetu ya taifa bado inataka maandalizi makubwa. Yaani sio haya ambayo tunayafanya ya kusema tunaenda kushiriki, tunaenda tunamsubiri Msuva, tunamsubiri Samatta, sisi tunamsubiri nani. Hicho ni kitu ambacho kinatupa changamoto kubwa sana. Japo ndo uhalisia, ndo utaratibu kwamba tumeshazoea tunaposhiriki timu ya taifa lazima tukusanye wachezaji mbalimbali wanaoshiriki katika taifa letu, lakini changamoto inatakiwa taifa tu lijipange, liandae vijana, liandae nguvu kazi ambao watashiriki kwenye mashindano haya ya AFCON kwa umahiri na umakini, kwa sababu tunaangalia game la jana, changamoto zilikuwa ni nyingi. Japo kocha kuna sehemu alijisahau za kuweka wachezaji wenye umuhimu nje, lakini pia na hata waamuzi upande wa pili kidogo na wenyewe walisababisha mchezo kidogo kawa dhaifu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa pale, japo Morocco tunajua uwezo wao ni mkubwa, kwa timu yetu ya taifa sisi bado sana. Kwa hiyo itakiwa tujipange kwa asilimia kubwa kwa ajili ya maandalizi yajayo. Kwa ya sasa hata kama tutafanya nini, hakuna timu ambayo tunaweza tukasema tutaje tukutana nayo kwamba tukapata ushindi. Ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa mfumo tunaotumia, wachezaji tulionao, lakini hata pia maandalizi yetu tu hayako sahihi sana. Yani kiuhalisia taifa linatakiwa likae chini, litafakari, lisiangalie safari kwamba ya kuandaa watu ni ndefu, liangalie linapoanza safari itafika muda gani.
Tafakari.
Ndio kitu ambacho taifa linatakiwa lifanye. Leo hii taifa linatoa pesa kwamba watu wakashiriki, lakini kushiriki kwenyewe ndio unaona kwamba mechi ya kwanza ya kirafiki mnafungwa, mnakuja haya majaribio ya kiAfcon na yenyewe mnafungwa, tunasubiri game tutakayokutana nalo tena kwamba tutakutana na timu gani, kwamba na yenyewe hatuna uhakika kwamba asilimia kwamba tunaweza tukashinda. Ina maana sisi kwenye mashindano haya tunaweza tukawa ni watu wa mwisho. Kwa sababu ni nini? Kitu gani kinafanya hivyo? Maandalizi hatuna. Wachezaji wa kusema kabisa kwamba watasimama pale na taifa lionekane limesimama hatuna. Tunamtegemea Samatta, Msuva kwamba hao ndio wamekuja. Ana wachezaji baadhi wengine ambao wamewaleta, lakini si chochote. Sababu Msuva umri unaenda, muda unaisha. Sasa tusipoandaa wachezaji ambao ni wadogo ambao tunao kabisa hapa, ni kitu ambacho kwa baadaye kitatupa wakati mgumu sana.
Ukitazama jana watu wengi wadau wanalalamika kwamba kocha alikosea kupanga kikosi, kocha alikosea kufanya mabadiliko baadhi ya wachezaji baada ya kuona mechi imeanza kuegemea upande kwamba Taifa Stars inashambuliwa sana, amelemewa. Pengine kwa haraka haraka unaona kweli na lenyewe lisababisha goli tatu zitokee?
Issue kubwa iko hivi. So kocha tunaweza tukambebesha huo mzigo, lakini kocha pia ana benchi lake, ana watu wake. Yawezekana kabisa ushauri wa watu fulani kuanza, watu fulani kukaa nje, inawezekana ushauri umetoka kwa wasaidizi wake, kwa watu wake wa makocha wasaidizi au watu wake wa karibu ambao kwenye benchi pale, kwamba namwanzishe huyu na huyu na huyu na huyu mgeni mweke hapo, tuone performance yake, kwamba game ikifikia muda fulani tutafanya mabadiliko. Kwa hiyo kocha hawezi kusema tu peke yake alazimisha au apange tu yeye kama yeye, kuna watu mbadala wapo. Kwa hiyo walivyoshauriana, walivyokubaliana ndio jinsi walivyopanga. Lakini changamoto kubwa kweli tuliona kwamba baada ya watu kuchelewa kuingia, tuliona mashambulizi ya kipindi cha mwanzo yalikuwaje, lakini baada ya mwenyewe kuona tumeshadhibitiwa, tumeshaadhibiwa, akaona kwamba ngoja nifanye mbadala na kumnyanyua mtu mwingine tena kumweka pale, lakini kidogo kama vile kapoza makali. Lakini kupoza kwake makali bado kuna watu muhimu sana aliwaacha pale nje.
Angewaweka wote pressure ingekuwa kubwa, na maana hata kikosi cha upande wa pili kisingevutika sana kusogea kwetu. Sababu unapomweka pale Msuva na Samatta na Kibu kidogo kuna pressure fulani inaonekana, kwa sababu wote wana kasi ya kwenda mbele. Kwa hiyo hata wale mabeki wao wasingeweza kusogeza uwanja ili sisi tukapata mashambulizi makubwa kupata kuweza kufungwa goli tatu. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni changamoto kubwa sana.
Tuna mechi mbili zimebakia. Tuna mechi na Morocco, tuna mechi na Zambia, mechi na Congo. Kwa hiyo mataifa mawili jana yametoka draw. Unadhani kuna taifa ambalo kidogo timu yake tunaweza Taifa Stars anaweza kaenda akafufuka kidogo akarejesha matumaini?
Mimi nadhani sehemu ambayo ya taifa kufanya chochote angalau kusema kwamba tunaweza tukapata tasare ni Zambia. Lakini kwa Kongo kiuhalisia wale jamaa mpira wao si mchezo.
Kwa nini iwe Zambia na isiwe Kongo?
Aha, sababu Kongo tunaangalia vikosi vingi au wachezaji wengi sana waliokuwa mataifa mengine wanaenda kushiriki leo hii wako pale. Kwa hiyo ndio maana tuliangalia hata Mayele tulimuona kushiriki kwenye kucheza lile game, tuliona watu walioingia mule ni watu ambao walikuwa wanafanya shughuli kweli. Sasa leo hii ukituambia kwamba eti Kongo ndio tukapata matokeo, tutadanganya watu. Nafuu kidogo Zambia tukisema kwamba watu wacheze mpira wakaze, kidogo naweza tukaonyesha umahiri wetu, tukaonyesha kwamba na hii game kidogo tumejaribu kupambania. Lakini nje na hapo sidhani kwenye kundi letu tutakuwa sisi ni watu wa mwisho sana.
Mechi inayofuata ni Zambia, dhidi ya Zambia tarehe 21. Nafasi ipo kweli hapa kwamba Zambia hii kweli hapa. Unadhani wapi tutaweza kuwashinda Zambia?
Endapo kocha atatumia maamuzi yake kama ilivyokuwa tukitumia kipindi kingine na akipanga safu yake vizuri na imani kabisa inaweza likatokea lolote. Ndio.
Kocha analalamika kwamba kuna wakati anapangiwa kikosi hivi, kwa ulivyoona hapo hizi mechi mbili tatu hizi za kirafiki mpaka ya jana ya mashindano, kuna dalili za kupangiwa kikosi pale?
Dalili zinaweza zikawepo. Unajua shida ya sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja kwamba anapokuja mtu mgeni anatakiwa apate nafasi sana kuliko wazao. Hiyo ndio changamoto ambayo tunayo sisi. Lakini pia hao wazao wanaweza kufanya ajabu lolote likatokea. Tofauti hata na mtu ambaye unasema kwamba wewe ametoka kuchezea timu kubwa, labda ana uzoefu. Hapana, wao wakiwapush hao ambao wazawa wenyeji wa nchini hapa ambao hawatokitoki sana kwenda mataifa mengine, wanaweza wakatusababishia kwamba tukaonekana kwamba tunaweza kucheza mpira na matokeo yakaenda tofauti. Hao wazawa kwa mfano kama hii game ya jana, wazawa baadhi walikaa sana nje kuliko ambao watu tumewaona mara moja kwenye game. Yaani mtu kaja mara moja kaja kwa sababu ya game ya taifa, lakini ndio tunamuona anapata nafasi kuliko ambao watu tunawaona mara kwa mara. Kwa hiyo na yenyewe ilikuwa ni changamoto. Tungeona kwanza hao wenyeji wetu ambao wazao tunawajua, mbadala hapo kwamba wameisha mabadiliko, labda mtu kachoka, ndio anatuletea sasa wale watu ambao wanasema ambao wamekuja kusaidia taifa. Ni kitu ambacho kitakiwa hata jana kifanyike hivyo. Lakini kocha hakufanya hivyo, lakini siwezi kujua kwamba ilikuwa ni maamuzi yake au wasaidizi na wenyewe waliweza kuweka ushawishi kama huo, na changamoto ndio maana umeona sisi matokeo yalikuwa kwetu ni magumu sana. Kwa hiyo kiuhalisia kocha kama anapangiwa kiuhalisia anatakiwa wasifanye hivyo. Kocha lazima awe na maamuzi yake ili hata kama timu inafanya vibaya lawama zimbebe yeye kama yeye. Lakini kocha lawama tunambebesha si mashabiki, lakini mbadala wapo kocha anasema mimi sijafanya vile, mimi kuna watu ambao wananiambia weka huyu, fanya hivi, fanya hivi. Sasa kitu ambacho kiuhalisia tu hakitakiwi.
Kuulize swali moja tu kabla tujamaliza. Tuna saba.
Naam.
Hiki kikosi ambacho kipo hivi sasa kwa mujibu wa kocha anasema anakiandaa kwa ajili ya kushindana 2027. Unaona kuna wachezaji kweli wanaandaliwa kwenda kushindana 2027 au ni propaganda tu hapa?
Yaani tukisema hivyo kiuhalisia tutakuwa tunadanganyana. Kuandaa 2027 kwamba taifa likashiriki, wao walifanya watakiwa wafanye kwanza maandalizi ya vijana, wachezaji vijana, kwamba tusitegemee tu tuwaone kina Kibu, tuwaone kina nani Baka. Hapana, inatakiwa kina Baka hata kama watakuwepo, lakini vijana ambao wanaonyesha saizi uwezo, wanaonyesha mpira, ndio takiwa waandaliwe. Hayo mashindano yatukute kwamba vijana wapo, kambi ipo ya taifa, kwamba vijana wanaandaliwa kwa ajili ya kushiriki mashindano ya AFCON. Hicho ndio kitu ambacho inatakiwa taifa lifanye. Lakini sio leo taifa linatoa pesa eti sijui milioni 50, sijui milioni ngapi kwa kupeleka watu kwamba tuende wakashiriki, ambao watu wenyewe sisi tunaangalia kiuhalisia, unapokuwa umefikia age kwamba kuanzia miaka 29, 30, 35, hata kama utapelekwa kwenye mashindano gani hautaweza kufanya maajabu, sababu umri wako unakuwa umeenda, uwezo wako utakuwa umepotea. Lakini unapomchukua kijana wa miaka 20, 18, 21, hata kama unamuandaa kwa baadaye, taifa linaonekana kabisa kwamba limeandaa vijana. Ukiangalia hata mpira wa wenzetu, vijana ndio wanacheza mpira, sio wazee ambao tumezoea kwamba tunasema tunamsubiri sijui mchezaji gani na nini. Hilo alipo, sababu wanajua kabisa ukimweka mzee Kuna vitu kaishapoteza, vitu hana, umri umeisha muenda, kwa hiyo kuna fikra zingine zinahama. Lakini kijana ukimweka, yeye ni nguvu kazi na anajua sasa mimi nikifanya vizuri hapa ndo maendeleo yangu kwa baadaye. Lakini sisi tofauti ni sisi hatukiangalii sana. Tunaangalia tu kwamba tutamchukua Msuva, tutamchukua sijui Kibu, tutamchukua Bakari Nondo Mwamnyeto wakashiriki. Bakari Nondo Mwamnyeto mwenyewe umri unaenda, wasogea, yani na weji na ile nani ya mpira, akili ya mpira inaenda inapungua. Sasa lakini unapokuwa kijana una umri miaka 18 kwenda 20, 25, 30, kidogo hapo katikati uwezo wa mpira unakuwepo. Kwa hiyo hicho na chenye kinatupa sana shida.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, alikuwa ni mdau wa michezo akijaribu kutia maoni kidogo kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwenye timu ya taifa ama mchezo wa jana wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Morocco. Performance walitoa kuridhishwa mashabiki, kila mtu anakwenda kuzungumza, lakini wamesikia hapa mdau akitoa la kwake kwamba kuna mahitaji, kuna marekebisho makubwa yanahitajika kufanyika ndani ya kikosi. Mbali ya marekebisho, lakini wachezaji wenyewe inabidi wafanye marekebisho kidogo. Mchezo unaofuata dhidi ya Zambia tarehe 21 ya mwezi huu wa Januari mwaka 2024, makala ya 34 fainali za AFCON nchini Ivory Coast zinafanyika, Taifa Stars kwa mara tatu ikiwa imefuzu, na tusubiri kitu gani kitakwenda kufanyika, mimi sijui. Nyuma ya kamera dusika Karibu Mashaka kutupeleka mjini kama hivi unavyoona tunang'aa. Mimi ni Benedicto Misana, pembeni yangu ni mdau mwananchi anajiita hivyo mwenyewe. Sawa.